Ya performance ya Rayvanny kule Kahama ambayo ilikuwa kali kwelikweli na nyomi kama lote, na akaandika Bukoba Bukoba, Vanny Boy Chui Rayvanny is in town already, na atakuwa akikinukisha usiku wa leo. Tell the beautiful people, hashtag ya Maboko, hashtag last night in Kahama. Kwenye hiyo post kuna mtu mmoja ambaye amecomment hapa, anaitwa Akbody, ambaye amemwambia Diamond, kuna kijana wako kaanguka huku, nafikiri amesahau mazoezi ya WCB, akimaanisha tukio la HARMONIZE ambapo wakati anatua pale uwanjani na ile kamba, alipofika katikati katika kujiachia chini pale ilikuwa kama kaanguka hivi, na akasaidiwa na watu walikuwa pale kumdaka vizuri, kupata control na kisha kuendelea. Alafu Diamond akawa amemjibu huyo jamaa sasa, ajali kazini inatokea wakati mwingine, msimcheke, muombeeni ndio uungwana. Alafu akaweka emoji ya dole. Sasa hili ni jibu ambalo wengi hawakulitegemea, na of course hata huyu pia nadhani hakulitegemea, kwa sababu jibu limekuwa very positive, kwa maana Diamond Platnumz amempa credit HARMONIZE kijana wake kwamba hiyo ni ajali kazini na inatokeaga wakati mwingine. Kwa hiyo anawaambia mashabiki wasimcheke, wamwombee tu, kwa sababu huo ndio ungwana. Hadi sasa hivi hiyo reply ndani ya masaa kama matatu tangu huyu jamaa comment, alafu Diamond akamjibu, kuna reply zaidi ya 214. Nitakusomea baadhi yake kwa sababu it's very interesting kile ambacho watu wamelipokea jibu la Diamond. Huyu anaitwa Onesmo anasema, Diamond Platnumz, hii comment yako ndio itakuwa story ya Insta leo. Huyu anasema yule korosho fanya mpango mzime kama Mavoko, naona analeta mambo za kike. Haya, vibe tofauti na Diamond. Halafu Kide Jones anasema you are so humble. Ash Barrow anasema baba Chibu Denga nguruma na goma jipya, vijana waache mikwara. Huyu anasema ila kaka wewe hatari, nimeamini damu ya Simba ipo ndani yangu, nakukubali sana. Mi pia nimeona aliyojiri ni ajali tu, ila kopi najua ipo China, TZ ni original. Okay, huyu anasema anajiita Sketch DJ, lakini binadamu kasahau penye umemtoa. Mungu azidi kukubariki Mondi. Alafu huyu anasema the only gifted we have in the country. Endelea kutuletea vijana wenye vipaji kutoka mitaani mwanangu. Upendo, nidhamu, kujituma ndio kauli mbiu yako mwamba. Barikiwa sana Naseba. Bajari 255 anasema safi sana Mondi, umwambie huyo asiyejielewa mziki sio vita ila ni ushindani. Huyu anaitwa Official J Gravity. Asante Big Brother Lion, jibu zuri na lenye maombi juu. Nakumbuka ukisema wewe ni jokari la nguvu na sio garasa. Kwenye nyota ya umaarufu hukupapasa. Tunakukubali King. Huyu anaitwa Mgumu anamwambia huyu aliyemuuliza Diamond, Mondi kakujibu hadi umeona aibu, kampa tusi. Wenzako wanaingiza pesa, wewe unaleta chuki za kishamba. Morris Empire, Diamond Platnumz, asante sana Simba kwa kuwa na roho nzuri, hiyo ndio maana nakupenda sana. Fadhili Celestine, you will always be first celebrity, I like you more than anything. Huyu anaitwa Azda Ali, mashallah mashallah mashallah, ndio maana baraka kwako zinaongezeka Diamond Platnumz, jibu zuri sana. Mwingine anaitwa Alisdes anasema safi sana, huo ni ukomavu mzuri wa kisanaa. Nyie mna make money au wajinga wanakalia chokochoko. Ismail Vumbi anamwambia huyo Akbodi, anasema hujui mazoezi ya jeshi kushuka na kamba, lazima ushuke vile vile na ile ndio maana halisi ya kuvaa begi mgongoni. Seleman Tunda amemjibu pia huyo jamaa, anasema mziki ushindani, we pimbi, umesahau Sumbawanga, Diamond na Rayvanny walidondoka. Well, anachomaanisha pia kwamba ajali kazini. Huyu mwingine anasema asante sana Simba kwa kumpa majibu ya busara. That's so cool dogo langu. Official Marthalin anasema yaani we kaka una hekima sana. Unaambiwa omba Mungu ukose vyote upate hekima, maana itakusaidia. Hongera sana kwa majibu ya namna hii. Mungu azidi kukupa hekima na ufike mbali zaidi ya hapo. Huyu mwingine anasema hajaanguka mtu, usije kuhalalisha kitu kikaonekana kiki ili upate pa kuchomekea vijembe vyako kwenye nyimbo zako. Ile ni style ya kushuka, hata in military action sio ashuke kirembo, atakuwa hajavaa uhusika wa jeshi. Comment yako inaonekana ya kung'ata afu unapuliza. Ile dogo ni creative. Comment hiyo ina replies nyingi sana zinaendelea. Nikuulize wewe mwana SNS, swali la ule jamaa kwanza, lakini pia jibu la Diamond umelionaje? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.